Kipo ambacho tunacheza sindimba na
Mm.
watu kama kina Vladimir Putin ambao wanaofahamu ukweli
Mm.
wanapambana, lakini anashangaa huku bado amenaswa. Sasa mtu alilipua bomba la gesi la Urusi likalipuliwa.
Mhm. Mm.
Marekani kapanga kulipua bomba la gesi, hajalipua, lakini Poland, Ukraine na mataifa mengine, si nchi gani isaidia Denmark huko, wakalipua bomba la gesi.
Ndio. Mm. Mm.
Ili nini? Ili Urusi asiuze gesi Ulaya tena,
Mm.
ili Marekani auze gesi yake Ulaya
Mm.
na Canada, ambayo ni gharama kubwa kubwa sana.
Mhm.
Putin alivyoona amebanwa,
Mm.
mapoint nataka nitaweka sawa. Alivyoona amebanwa, akatafuta wapi ni kwa kumgonga Mfaransa. Nitamgongea Mfaransa wapi?
Mm. Mm.
Wapi naweza kumgonga Mfaransa? Nani huyo? Putin. Hivi wapi naweza nikawabana watu nikawaharibu kabisa?
Mm.
Akaona Afrika.
Mm.
Akaona Afrika. Afrika akaona saa nani nani, kuna vijana hapa.
Mm.
Tafuta vijana ambao wanakubalika.
Mm.
Maana kumbuka wao wenyewe pia wanaangaliaga katika nchi, wanaangalia nani ambaye anakubalika.
Mm.
Chap wakamwahi sasa wakina Traore hao.
Mm.
Maana ameingia 2022 madarakani Traore.
Mm.
Umeona? Haya.
Mm.
Mfaransa mapinduzi, mapinduzi, mapinduzi mengine mpaka mapinduzi ambayo hata hayaeleweki, hatujui yameanzia wapi. Yaani yakaibuka mpaka mapinduzi ambayo hayana kichwa wala miguu. Mapinduzi ya kishenzi. Hawa ni wafuata upepo, Gabon huko. Hawa ni ceremonio.
Mm.
Kwa naongea na jamaa yangu kwamba kuna wengine ni washereheshaji katika hivi vita ya Mashariki ya Kati, kati ya Israeli na Palestina, hawa ambao wako wote pembeni hawa ni washereheshaji.
Mm. Mm.
Yaani hawa ni wasindikizaji, Hezbollah hivi na hivi. Kwa sababu kama hoja ingekuwa ni Irani anaipigania Palestina, angeshaingia vitani.
Mm. Ndio.
Angeshaingia vitani. Ndio maana ndio huo mfano uliotoa sasa, huo wa Gideon. Wa Gideon yao.
Ah, wa Gideon.
Umeona? Wa Gideon. Sasa jamaa anawaza, watu tumesaini nao mkataba, alafu leo tena wanapigwa.
Eh. Mm.
Ikabidi aende akafanyaje? Akawapigania, akawasaidie.
Mm. Eh.
Na Mwakilembe jinsi mambo yanavyoendaga. Sasa kama Irani kweli ambaye miaka ya kabla ya mapinduzi, miaka ya 70, miaka mpaka ya 80, Irani huyu alikuwa anashirikiana kwa asilimia kubwa na Israeli, na mpaka ndani ya Irani walikuwa Waisraeli wa kutosha.
Mm. Mm.
Kama kweli Irani, maana siku ya kwanza Mwakilembe,
Mm.
Israeli ukipiga na tunaingia. Ukipiga tunaingia. Nani huyo? Irani. Anatoa tarehe 7 anatoa maonyo.
Mm.
Makaribio, piga uone.
Mhm.
Unatafuta wewe yani utakipata unachokitaka. Tukasema du. Kwa hiyo Israeli ndo anapigwa nini?
Eh.
Piga uone. Tukasema hapa kweli Israeli hapa ameisha hapa. Lakini baadaye Mwakilembe, Israeli akaingia kati.
Eh. Ah.
Akaingia kati Israeli na akatamiza kipigo. Lakini Irani yuko wapi?
Mhm.
Si ndio huyo Irani mpaka leo nyie ni wapumbavu.
Irani ipo.
Yaani imebaki kwamba sasa anatukana.
Mm. Eh.
Matusi, wajinga nyie, mtakuja kuona malipo yake. Yupo Irani anaongelea pembeni.
Uh-huh.
Yaani nyie mtakuja kuangamizwa tu.
Mm.
Anaongea vitu ambavyo sio yeye yuko vitani.
Mm.
Wako vitani ameapa vijana kazi, nyie kapiganeni, yeye anaongelea pembeni ameshika maiki huko. Mtakuja kuangamiza. Sasa ukiangalia yote haya tunasema hawa wamejaliwa kumkuta mfumo upo.
Mm.
Yaani wakina Ayatola wenyewe pia ni matokeo ya mfumo.
Eh.
Naye Ayatola yule ni kibaraka. Watu hawajui yule naye ni kibaraka mkubwa sana.
Mkubwa sana. Juzi wanamuomba, wanamwambia, oh bana wewe usivamie, tunakuomba bwana Ayatola, waonee hata huruma basi Wayahudi. Sasa naye anasema hapana, nitapiga tu. Nitapiga siku nitakayoamua mimi. Nitapiga. Sasa unagundua kwamba yule pale juu peke yake ni kibaraka. So wengine wote chini wenzake ambao wako chini wameaminishwa kwamba ni mambo ya Chadema, unaaminishwa kwamba kamanda pambana. Pambana kamanda. Wale kule juu wanaenda Ikulu wanapewa milioni 100. Wanarudishiwa madeni yao.
Yaani kamanda unapambana.
We kamanda pambana. Hii nchi inataka mabadiliko. Pambana kamanda. Kule juu wanaenda wanaitwa Ikulu. Njoo. Lissu bwana, acha vurugu zako bwana. Mama unajua mtuachie kidogo bwana. Unajua tuna vijana kule chini tumewaahidi hivi na hivi na hivi. Nyinyi ndio mmetuambia demokrasia, tumewaahidi vijana kule kwamba ukombozi unakaribia. Ukombozi unakaribia mama, sasa tunafanyaje mama yangu? Hebu nenda kwa nani kidogo bwana. Hebu kwa poze bwana. Kidogo. Asante mama, napewa bahasha. Ambia kwenye akiwa pale pale amekaa pale Ikulu. Mwamala. Wewe nenda Ikulu ukatoka hivi hivi hata siku moja. Ile sehemu takatifu. Mwamala unasoma, unakenua kenua tu meno. Sasa huko chini ukija makamanda peoples, makamanda peoples, makamanda peoples. Wanaimba power peoples makamanda. Sasa unapoteza tu muda. Wakati ukweli unaufahamu. Ukija huku juu watu wengi wanaufahamu. Juu kabisa kule juu. Juu kule. Ila wewe kazi kuaminisha hawa wengine huku chini. Ni kama vile mchungaji anamwambia waumini kwamba siku za mwisho zimekaribia. Kwanza ndo zimeshaisha. Yaani hapo tulipo tupo kwenye, yani tuna muda mchache sana. Muda mchache upi? Huo muda huo mchache. Wewe umeongea na Mungu. Amekupigia simu. Kwani hamuoni matendo? Amuangalieni matendo. Watu wamekuwa wanyama. Hivi unyama
Nilikuwa namsikia yule Pastor Magembe, unamfahamu? Ameenda kwenye harusi. Akamkaribisha mchungaji, yeye akasalimie kwa neno moja. Akasimama pale yuko, mimi ninataka niwasalimie kidogo, lakini bado nataka niendelee kuwakumbusha kuwa dunia, mwisho wa dunia umefika. Maana ndio maana unaona mto Euphrates ule umekauka. Ile ni njia ambayo sasa jeshi la Urusi linajiandaa ambalo litakuja kupitia mto huo kwenda kuivamia Israeli. Na Biblia imesema kuwa mtakapoona Gogu na Magogu wanakaribia kuvamia taifa la Mungu, basi mjue wakati umeisha. Pamoja na kusherehekea, mjue tuko siku za mwisho.
Kamaliza hapo.
Amemaliza.
Sasa Magembe, jiulize kwamba unyama huu, vita hivi ambavyo vinazungumzwa leo, miaka hiyo Babylon, Mesopotamia, Wagiriki, Mafarao, Assyrians, Waajemi na Waamedi, miaka hiyo watu walikuwa wanatundikwa hadharani. Vita vilikuwepo. Sasa Urusi sasa baada ya Irani, Urusi akasema ngoja nipeleke wapi? Nimsaidie nani? Nimsaidie Muirani. Tunaipiga Israeli. Jamani, wewe unaipiga Israeli? Unaipiga Israeli wewe? Hivi kweli kabisa unaipiga Israeli wewe? Hayo tunaipiga hiyo. Unaipiga Israeli wewe, unaipiga Israeli, unaipigaje? Bendera nyekundu ikapandishwa kwenye misikiti yao. Raia sawa ambao wajinga sasa, wajinga huku chini huku. Basi wana hofu. Oh, hisa zikashuka na nini na nini. Wajinga huku chini, kisasi. Na ni sisi huku wachambuzi sasa. Anapiga yule. Yule ni hatari. Sisi pia ni sehemu ya. Mimi nikamwambia jamani hawezi kupiga. Anapiga, apigi. Anapiga, hawezi kupiga yule. Anapiga. Sasa jiulize kitu kimoja.
Urusi akasema ngoja akapeleka madude pale, sina akapeleka vitu vyake Urusi huyo. Urusi huyo. Bwana ghafla. Ghafla binivu. Yaani ghafla eti Urusi imevamia. Tumehama sasa. Tumehama Mwakilembe. Tumehama kama upepo. Tumetoka pale kwenye Irani kuipiga Israeli. Tumekimbia mchaka mchaka, tunakimbilia kule
Urusi.
Kwanza wenyewe Marekani kaka kimya, Uingereza upo kimya, Ufaransa upo kimya, Zelensky kavamia kule. Huku tupo kimya. Tupo kimya, tunaendelea na uchaguzi wa Trump, anapiga anasema Kamala you are fired, she's incompetent, she just anatukana matusi makubwa makubwa Trump. Huku tumeshahama Urusi, zile trip za kwenda tena, trip zinaendelea, lakini naye kabananishwa wapi? Kabananishwa kwake nyumbani kwake, ambapo kutoka mji wa Kursk kwenda mpaka Moscow ni karibu. Kabananishwa pale kwenye kona pale. Inabidi sasa Urusi sasa ile tension ya Iran tena imehama, amerudi wapi?
Huko.
Mbona sasa jinsi mambo yalivyo. Kwa wanamchezesha. Wanamchezesha huku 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 huku. Dunia ndivyo jinsi inavyokwenda. Kama si unanielewa hapo? Ndivyo
Nakuelewa, kwa nini sikuelewe bwana?
Ndipo
Sasa salio langu hapa naona lina
Kwa hiyo nikupigie sasa?